Some things itakuwa kama tunaelezea, so unaweza nyanyua tu point fulani, si lazima uandike kile ambacho tunaeleza, maana point unapoisema iko na explanation, iko na maelezo, so sio lazima uandike yale maelezo yote kwa ajili ya kuokoa muda. So kwa haraka tuendelee na somo letu. I think hizi itakuwa ni part 2 ya namna ya kujitiisha. Ilikuwa kujitiisha kanisa la mahali. Namna ama kwa nini nijitiishe kwa kanisa la mahali? Why I'm supposed to submit to my local church? Namna ya kujitiisha kwa kanisa la mahali. Namna ya kujitiisha kwa kanisa la mahali, ama iko na umuhimu gani kujitiisha kwa kanisa la mahali? How to conduct yourself in a local church, or how to submit yourself in a local church. I think it will be part 2 of this series. Last time tuliona mambo kadhaa, wale ambao tulikuwa na wao, tukaona kwamba licha kuwa kuna mambo ambayo tulisema kwamba licha kuwa uko na Roho wa Mungu ndani yako, kama unaweza kumbuka kitu kama hicho, tuliona licha ya kuwa kuna Roho wa Mungu ndani yako, mambo mingi Mungu atafanya kwako kupitia watu. We saying this, kama unaweza kumbuka, despite the fact that Roho wa Mungu ako ndani yako, kuna mambo kadhaa ama mambo mingi Mungu atafanya kwako kupitia watu. Tuliona hivyo. Tukaona mfano kwamba atakuonya kupitia watu. Tukaona kwamba atakuelekeza kupitia watu, utafundishwa na watu na kadhalika, ambao hao watu wamewekwa mbele yako ama wamewekwa juu yako ama kwa ajili yako ama kwenye maisha yako. Hao ndio watafanya. Hao ndio Mungu atatumia ili kukamilisha kusudi lake katika maisha yako, licha ya kuwa he has given you his spirit. Kuna mambo kadhaa atafanya kupitia watu. Haya yako na tukaona yako kila sehemu katika nyaraka, na mwandishi ama waandishi wale wa vitabu vya nyaraka wamezungumza, na hata kwa kitabu cha Ibrania, na tukasoma pale Ibrania 13:17, na tunaona anafundisha kuhusiana na submission pia, hata yeye huyo mwandishi wa kitabu cha Ibrania. Na tukaona kwamba maneno yaliyotumika pale ni maneno absolute, kwamba ana maana kwamba ni maneno obey, yani alikuwa anasema utii, alikuwa anasisitiza kutii huyo mwandishi wa kitabu cha Ibrania, yani ni maneno ambayo hayana lakini. So tukaona kwamba swala la utiifu si mambo ya option, yani ni mambo absolute, yani maneno absolute, kwamba hayana lakini, hayana if, hayana whatever. Yani hauna sababu. Kwa njia nyingine, hauna sababu ya kutotii mtu ambaye hako juu yako ama hako mbele yako. Hallelujah. Hauna sababu, no matter nini. Kama si hivyo, sare ama uondokee. Lakini as long as ni kama mfano za hizi urahisi ambaye yuko, licha ya kuwa ulimpenda ama hukumpenda, hauna haja ya kushinda kuongea tu. By the way, kuna mambo mengine pia unaongea juu yake mabaya na nini. Sitaki kukuambia kwamba kuna kile mtu Mungu atafanya ama atafanya makosa ama mambo mabaya kwako, lakini ujue kwamba uko katika utiifu. As much as huyo mtu ako juu yako, tukaona kwamba hakuna, hiyo ni maneno ambayo yako absolute, kwamba hayana if, hayana lakini hayana mambo kama hayo, hayana kama eti kwamba namtii lakini kama, hakuna kitu kama hicho. Ni utiifu. Anazungumzia kuhusu utiifu, katika utii na kunyenyekea, kuwanyenyekea wale ama kunyenyekea wale ambao wamewekwa mbele yako kama viongozi wako, ama kama maandiko kuna mahali nazungumzia kuhusu wazee. Na tukaona watu wana control maisha yako. Hao watu wana control maisha yako, ama wako na usemi katika maisha yako. Hao watu ambao wamewekwa mbele yako. Unasikia mtu, Mfano unasikia mtu anasema eti mchungaji wetu anakuacha ufanye kila kitu unataka ama vile unataka. Tukaona kwamba mtu kama huyo mchungaji pia ako na kasoro.
Hizi swala la kwamba anakuacha ufanye vile anataka. Hao watu wana control katika maisha yako. They have the control because they are spiritual oversight unto your life. Hallelujah. So hakuna namna ambavyo wanafaa wakuache ufanye vile unataka. Nasikia mchungaji wetu ananga maneno, ni mnyamavu na nini. Inapofika mambo ya kuonya na kuelekeza, si swala la vile ambavyo unavyotaka. So basi tuendelee tukisema kwamba kazi ya mchungaji au wachungaji, kazi ya kichungaji in bracket mchungaji ama kazi ya mchungaji pia ni kazi yenye mamlaka. Kazi ya kichungaji ni kazi yenye mamlaka, ni kazi yenye kuongoza, ni kazi yenye kucontrol. Kazi ya kichungaji si kazi hivi hivi. Kazi ya kichungaji ni kazi yenye mamlaka, ni kazi yenye mamlaka, koma, ni kazi yenye kuongoza, koma, ni kazi iliyo na control ama iko na uwezo wa kucontrol. Ni kazi iliyo na uwezo wa control. Tunasema kwamba huwezi kuchunga bila kuongoza. Huwezi kuchunga bila kuongoza. Basi tumesema kwamba kazi ya kichungaji iko na mamlaka. Ni kazi ambayo iko na mamlaka, ni kazi yenye kuongoza, ni kazi iko na control. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukachunga bila kuongoza. Utachungaje by the way? Kama hata mbuzi, hata wale ambao wanachunga huko mbuzi na nini, lazima tu uweze control those wanyama. Uweze kuwachunga tu kama uko enable ama hauwezi ama una uwezo wa kuchunga ama control wale wanyama. Hallelujah. Wanaenda shamba ya mtu, hauna uwezo wa control. You cannot be a shepherd. Hallelujah. So kazi ya kichungaji ni kazi iliyo na mamlaka, ni kazi yenye mamlaka, ni kazi yenye kuongoza. Huwezi ukakuwa mchungaji kama hauna uwezo wa kuongoza. Achana na hiyo kazi. If you are not capable of leading, my friend, it is better achana na hiyo kazi. Hallelujah. So ni kazi ambayo iko na ni kazi ambayo iko na mamlaka, kazi ya kichungaji ama ofisi ya kichungaji. Biblically, nani napozungumza biblically ama kibibilia, kazi ya uchungaji ama uchungaji kibibilia ni uchungaji wenye mamlaka. Uchungaji kibibilia ni kazi yenye mamlaka ama ni kazi yenye mamlaka, ni kazi yenye kucontrol, ina control kutoka kwenye moyo wa upendo. Kibibilia kazi ya kichungaji iko na mamlaka ya control na ina control kwenye moyo wa upendo. Wesu, yani hawa watu, hawa wachungaji hawa wanafanya haya mambo, wana control hawa ambao wamewekwa mbele yao katika upendo. Haleluya. Wanafanya katika upendo, wanawaongoza katika upendo, wana control katika upendo. Mamlaka hayo walio nayo ni katika upendo. Haleluya. Wanafanya katika upendo. That's what I mean. Sio kikatili. Hii mamlaka tulio nayo biblically kama hii ofisi ya kichungaji si kwamba ni kikatili, si vile ambavyo unaweza fanya kama kule nje. Ni katika upendo. Moyo wenye best interest za watu ama za waamini ambao hao watu ni waamini. Iko best interest na iko best interest za waamini. Yaani hiyo ndio lengo lao. Interest yao ni waamini, interest yao ni watu wale ambao wako mahali pale, si kwa sababu ya interest zao. Haleluya. Na wanasukumwa katika ama kwa upendo ama na upendo. Wana nia iliyo bora kwa waamini kwenye moyo wao ama kwenye moyo wake. Ana nia iliyo bora kwenye moyo wake, hivyo anawaongoza. Haleluya. Waibrania waraka 13:17. Somebody read. Acha nione kama nitafika kwa haraka. Ribashikadia 13:17. 17 anasema hivi. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakao
Hesabu, ili kwamba wafanye vivyo Kwa wala si maana isingewafaa
furaha si kwa kuugua, singe ni watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala maana faa nini ama maana isingewafaa nyinyi, isingewafaa nyinyi.
wafanye hivyo wala si kwa kuugua, na ingewafaa.
So submit, kuna jina ambayo ametumia kwa Kisungu hapo, wale ambao wako na Kisungu ametumia jina submit, limetokana na neno upeiko, upeiko limetokana na neno upeiko. Hilo neno submit wanasema wenye watiini wenye kuongoza. Hayo hiyo neno submit, kama kuna mtu ako na Kisungu, you can read this. Sister Margaret, unaweza kufungua hiyo KJV unisomee kwa Rumi. Kuna hiyo neno submit, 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 submit. 13, 17, sorry, 13, 17, Waebrania. Hebrews 13, 17.
Hebrews
13, 17.
13:17 nasema, "Obey them that have the rule over you and submit yourself."
Hiyo neno submit ndio nilikuwa nataka. Ni neno upeuko. Upeiko. H U P E I K O. Upeiko. H U P E I K O. Hiyo submit limetokana H U P H U P A, ile yenye unataka, alafu I K O K O, peiko, ambalo linamaanisha to surrender, linamaanisha to surrender, to surrender, not to resist authority, not to resist authority, not to resist that, yani to surrender. Hiyo neno submit ana maana kwamba you surrender, you surrender to the authority that iko ama imekuwa laid upon you. Hallelujah. You surrender, yani to surrender namaanisha to surrender, yani not to resist authority, au yani ina maana kwamba hakuna kukataana na ule uongozi ulio mahali pale. That's why last time I told you, kama unaenda mahali ambapo wanafanya kile ambacho wanafanya, you need to surrender, no option. Hallelujah. Hakuna vile ambavyo utaenda mahali ambapo wewe ukataana hayo mambo kwamba tuko katika mpango wa Mungu. It is better uondoke mahali pale. So submission ina maana kwamba you surrender to that man ama to that person. You surrender. You not resist. You're not supposed to resist authority. Hallelujah. Na that's why kama unaona mfano kama ni rahisi hapa, wewe hutaki kusurrender kwa kama hutaki kukubali kwamba ni kiongozi ama hata inasema tu ama. So kama hutaki kukaa katika submission ama hutaki kusurrender kwa mchungaji, kwa kanisa la mahali ambapo upo, just leave. Hallelujah. Hiyo ndio maelekezo na sio yani akue vile ako. It doesn't matter the weakness huyo mchungaji alio nayo ama ule uongozi ulio mbele yako. Unaona hata kama ni kipi amekupea kazi, mfano hata kwa kazi, kama huyo bosi wako ni kipi, you need to surrender to that person, to that kipi. Hata kama ako na miaka 3 na wewe uko na miaka 50 na umekubali kuwa chini yake kama ni kikazi, surrender. Failure to that, leave it. Hallelujah. That is now that what it means. Yaani kujiachilia kwenye uongozi huo ambao upo chini yake, haupingi hiyo mamlaka, kwamba unajiachilia kwa hiyo uongozi. Hiyo ndio kusubmit, unajiachilia katika huo uongozi kwamba huu uongozi ambao upo chini yake, kwamba haupingi hiyo mamlaka. Haleluya, haupingi hiyo mamlaka. Hata kama uko na digrii 10 na umekuja hapa, sisi hatujasoma, you need to adhere, you need to submit with our rules and regulations. Hallelujah. That's what it means. Unaona hata nani? P.L. Lumumba. Unajua huyu jamaa amesoma. Yaani unajua Kisungu yako huwezi sikia. Is learned, eh? Is learned. By the way, Kisungu yake huyu jamaa ako chonjo. Lakini akikuja hapa, he needs to submit.
Anafaa ajiachilie kwa uongozi ulio hapa. Hallelujah. That's what it means. Ehe. Unajiachilia na yani kwamba haupingi hiyo mamlaka. I think I said this earlier and I repeat it again kwamba kanisa la mahali ni mahali pa order. By then nimekuwa nikiishi kusema kutoka nianze hii somo. Hakuna siku nimekata kusema hichi kitu. Ili kwamba iingie kwa akili kwamba kanisa la mahali ni mahali pa order. Si mahali holela ambapo unafanya venye unataka. Si mahali pa holela. Kanisa la mahali si mahali pa holela holela eti unafanya vile ambavyo unataka ama vile unavyojisikia. Vile unavyojisikia. Ni mahali penye utaratibu, ni mahali penye ama ni mahali panafanyika mambo kwa uzuri. Ni mahali penye submission. Kanisa la mahali sio mahali pa holela, sio mahali pa disorder, ni mahali palio na utaratibu, ni mahali ambapo hufanyi vile ambavyo unavyotaka, si vile unavyojisikia. Unajua mimi sisikiangi kuomba, si issue na kujisikia. Unafanya kwa sababu umeambiwa uombe na uongozi ulio mahali pale, na umekubali kunyenyekea na kujitiisha na kusubmit katika hiyo uongozi. You need to pray. Hallelujah. Si kwamba unasema hawa watu si ABCD. You need to pray. Kama tunasema tuko na fundisho ama tunafundisha masaa mawili na ukakubaliana, haki uzuri tu ni kwamba ili ukae katika mpango wa Mungu ukubaliane na hicho. Hallelujah. Ehe. Wa Thessalonike, First Thessalonians 5:12 to 13. First Thessalonians. Baraka mwenye atafika tafadhali ili tuokoe muda. First Thessalonians 5:12 to 13.
12 nasema, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu
Hebu sikia, anasema tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu.
Yenu.
Hallelujah.
na kuwasimamia ninyi katika Bwana
Na kuwasimamia nyinyi katika Bwana.
na kuwaonyeni,
Kuwaonyeni. Hao watu wanawaonya.
mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Kwa ajili ya kazi zao. Au hatuwastai kwa sababu ya namna ambavyo maybe wanavaa, namna ambavyo labda wako na level fulani ama wako na pesa ama nini. Tunawastai kwa nini? Kwa ajili ya kazi zao. Kazi hiyo ni gani? Maana wanajitaabisha. Hiyo kazi ya kujitaabisha, hiyo kazi ya kufanya uangalizi. Mchungaji tunamheshimu kwa sababu ana oversight our spiritual life. Hallelujah. Anahakikisha kwamba hatuingii katika makosa. Anahakikisha kwamba tunalishwa vyema. Anahakikisha kwamba anatuonya na anatuongoza na anatuelekeza. Hallelujah. So tunamstai kwa sababu ya hiyo kazi. Hallelujah. Huenda hata anaweza hata kuwa na miaka midogo kuliko, lakini kazi yake ambayo anafanya ndio inafanya umuheshimu, si umri. Anaweza kuwa hata kuna miaka 20, wewe uko na miaka 40. It doesn't matter kwamba unamheshimu kwa sababu ya miaka, unamheshimu kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. Maandiko yako clear. Anasema aje? Anakuwastai. Sema 13, mkawastai sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Kwa ajili ya kazi zao. Huyo mtu anataabika. Hao watu hawalali. I think katika hiyo masomo mengine nilisema kwamba wakati mwingine wanajinyima muda wao wa starehe. They don't have leisure. Wewe uko huko, tuseme wanaendanga wapi? Uhuru Park, wengine wanaenda East Park. Wanapeleka watoto wao na mambo kadhaa. Lakini mchungaji ama wale ambao wana oversight your spiritual life, wakati mwingine hata hiyo muda hawana. Hata kazi yake haifanyi vizuri kwa sababu ya ku make sure amekuombea, ku make sure ametafuta kile ambacho anakuja kuwasilisha kwako ili kwamba ukuwe mtu bora. Haleluya, katika Bwana. Kwa hivyo unahitaji ama unafaa umustai ama uwastai kwa kazi zao. Haleluya. They need my faith respect. Hao watu wanataabika, anasema wanataabika, wanataabu. Yaani wakati mwingine hata ashibi. Yaani anakula hata kwa haraka haraka ili akaombe. Anakula haraka haraka ili asome maandiko. Anatoka huko mbio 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 ile hata concentrate. So that's why you need to kumustai. Hiyo jina sijui unaielewa, kumustai. Unawastai hao watu. Hallelujah. Because they suffer. They suffer because of you katika Bwana. Hallelujah. Ni kwamba ukaweze kuwa Mtu bora. Kwa King James. Hebu nisaidie King James ndio mimi nilikuwa nasoma. Tusinini. Ama unisomee King James. Kuna hiyo neno kazi. Kuna hilo neno kazi, ama uchane nayo tu, utaenda kusoma maana tumelisoma. Ama anasema kazi zao kwa sababu ya muda sasa kukaa sana. Hilo neno kazi ni neno agon. Ni agon ama utajua vile utaisoma kwa Kigiriki. Spelling ni E, yani A E R G O N. E R G O N. E R G O N. Hilo neno kazi. Kuna neno kazi hapa amesema kwa kazi zao. Ni neno hiyo utaisoma kwa Kigiriki. Yaani imetokana na neno original la Kigiriki likiwa na maana ya labor. Labor. Ni labor, yani kujitaabisha. Hiyo ni labor. Kwa maneno mengine Paulo anaelekeza waamini kusubmit. Anaelekeza waamini kusubmit, yani kunyenyekea na kuwatambua. Nasema kwamba hilo neno ni labor ambayo ni kujitaabisha. So kwa maneno mengine tuseme kwamba Paulo anaelekeza waamini kusubmit, kunyenyekea, kuwatambua, kuwasikiliza, kuwastahi hao watu kwa ajili ya kazi zao. Haleluya. Anaelekeza waamini kusubmit, kunyenyekea, kuwatambua, kuwasikiliza, kuwastahi, kuwatii hao watu kwa ajili ya kazi zao. Hiyo ndio kitu ambacho nazungumza. Yaani ni kwa ajili ya kazi zao. Hata kama ako na weakness, lakini the moment anashikilia kazi yake ama kuna kazi ambayo anayofanya, you need to respect that person. No option. Anasema ni kwa ajili ya kazi zao. Kazi hiyo ambayo wanafanya wanataka kufanya katika upendo ili wewe ukakuwa mtu bora katika Bwana. Haleluya. Hiyo ndio inahitaji, hiyo ndio ina formula. Kwa lugha nyingine ni kwamba maelekezo ya muamini katika kusubmit kwa watu walio kwenye mamlaka katika kanisa la mahali ni kwa sababu ya kazi zao. Muamini. Maelekezo ya muamini kusubmit. Muamini katika kusubmit. Maelekezo ya muamini katika kusubmit kwenye kanisa la mahali kwa wale watu ambao wako juu yake ama wako mbele yake ni kwa sababu ya kazi zao. Hao watu ambao hiyo kazi ambayo wanafanya, hiyo ndio inafanya uwasubmit. Hiyo ndio maelekezo. Unaambiwa uwastai, uwasubmit, uwatii kwa sababu ya kazi zao. Obey them kwa sababu ya kazi zao, majukumu yao, kujitaabisha kwao. Hiyo ndio sababu ambayo inafanya una wastai, unawaheshimu. Sio kwa sababu ni waamini bora. Sio kwa sababu ni hawaheshimu kwa sababu ni waamini bora kuliko wewe. Ni kwa sababu ya kazi zao. Because of their labor. Hallelujah. Because ya kujitaabisha kwao. Sio kwa sababu ni wako bora. Sio hivyo. No. Ni kwa sababu ya kazi zao. Sio kwa sababu wako superior. Unajua kuna wengine wanaona mchungaji wanaanza kutetemeka. My friend, hiyo sio kumheshimu. You're not respecting him. Unaanza kutetemeka, unatetemeka nini? Mheshimu kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. Si kwa sababu ati amevaa nguo, suti imetoka ng'ambo ya 200,000. Huyu hata kumguza tu. Alafu anakuja na kudanganya na kuambia eti unaweza ukigusa nguo yangu unapona. Si hizo bana, acha za kazi. Unamheshimu kwa sababu ya kazi ile ambayo anafanya, because of his labor. Hallelujah. Si kwa sababu ako superior. Ama kwa sababu yeye anaogopwa na pepo. Sasa ndio unafanya hata unaogopwa na pepo. Si kwamba yeye pekee anaogopwa na pepo. Muamini yote pepo anamuogopa. Anakosa sasa pepo ako chini yako hata wewe muamini. Sio si kwa sababu eti mchungaji akianza kuongea na pepo hata zilio baharini zinatetemeka. Kwa sababu ndio unamuogopa ama ndio unamheshimu.
You're not respecting him because of that. Kwa sababu ya kazi aliyofanya. Sio kwa sababu ako superior kuliko wewe ndio sababu unawaogopa ama unawaheshimu. Hapana. Na kadhalika. Ni kwa sababu ya kazi zao wanazofanya. Wanazofanya za uangalizi wao. Ni katika uangalizi wao katika kufundisha, kuonya. Hiyo ndio sababu tunawaheshimu. Tunawaheshimu kwa sababu ya uangalizi. Maana because maandiko last time tulisema kwamba they are oversight. They are our spiritual oversight. So hiyo ndio nasema uangalizi. Tunawaheshimu, tunawastahi, tunawatambua, tunawasikiliza, tunawanyenyekea, tunawasubmit kwao kwa sababu ya uangalizi wao kwetu, kwa sababu ya kufundisha kwao kwetu, kwa sababu ya kutuonya, ya kutuelekeza na kutufundisha ili tukaweze kuwa watu bora katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Na inapaswa kufanyika katika upendo. Hayo mambo yanafanywa kufanyika katika upendo, spiritual oversight. Ifanyike katika upendo. Maana yake huwezi ukajitiisha kwa mtu usiyependa. Kwa nini nasema kwamba ni katika upendo? Ni kwa sababu huwezi ukasubmit, huwezi ukajitiisha kwa mtu usiyependa. Hallelujah. So you need to love your pastor. My friend, ili ukaweze kujitiisha. Because the moment you are not, you not love him, you cannot submit to him. Hallelujah. So tuna submit katika upendo. Kwa nini? Kwa maana huwezi ukasubmit ama ukajitiisha kwa mtu usiyependa. Hallelujah. So you need to love wale ambao wako juu yetu, yule ambao wako juu yetu. Kwa nini natumia wingi wakati mwingine? Kwa sababu wanaweza kuwa ni zaidi ya mmoja labda. I think nilifafanua vizuri sana. Nikasema kuna viongozi katika kanisa la mahali na wale viongozi wako chini ya mchungaji. So wao wanatii kwa mchungaji. Alafu yaani akasema wale viongozi wanatii kwa mchungaji, wananyenyekea mchungaji. Alafu waamini wananyenyekea pia wale ambao ni viongozi. Alafu sasa kwa umoja ili kazi itendeke, kazi ya huduma, wananyenyekeana. Hallelujah.
Yes.
So that's why nimesema kwamba unawatii wale ambao wako, unastahili uwapende. Uwapende ili kwamba uweze kujitiisha, because huwezi ukajitiisha kwa mtu ambaye ufanye nini? Haumpendi. Huwezi ukajitiisha kwa mtu ambaye uko na chuki na yeye. That's why watu wataishi kulia miaka. Let me surprise you, 10 years Ruto atakuwa rais. So utaishi kulia, ulie kwa sababu hujakubali kusubmit, haujampenda. Mpende. Sawa tu. Unaona hata kama vile anafanya. Sasa vile unalia mafuta imepanda, sio uchumi iko. But love this guy because hauna option. Miaka ni 9. Mwaka mmoja imeenda. Miaka ni ngapi? 9. Mark my words. So kama utakaa kumchukia, you will not benefit with this regime.
Yes.
My friend, you need to love him in order to benefit with his regime in one or the other. Si kwamba utaajiriwa na yeye ama utakuwa hata kwa serikali. Lakini ili uweze kujipanga. Lakini ukianza kushinda, serikali ikafanya.
Hii nimeshangaa jana tangu mafuta imeongezwa watu wanalia. Lakini nikitembea tembea kwa barabara unakuta majackets, manguo watu wamejaa kwa manguo wananunua. So najiuliza wanalia hawana hela lakini wamepanga laini ya kununua.
Wananunua tu. Ati.
Enda kwa zile kuku zinachomwa Kangemi. Laini zinapangwa hivi watu wananunua.
Enda kwa mbucheri.
Eh bwana.
Watu wamejazana huko wakinunua nyama.
Na wanalia hawana hela.
Alafu wanalia hawana pesa. So namaanisha nini? Ili uweze kujipanga na hii serikali. Mpende huku mkubali, maana miaka ni ngapi? Ni 9. Sasa utalia miaka 9 mpaka lini? Mwaka ni mmoja unalia na miaka 9 nje.
Na hatimaye unanung'unika ndio unakosa kweli kweli.
The more unanungunika, the more unaumia.
Yeah.
Maana we don't have any otherwise. Yaani we don't have namna. Hatuna namna. Licha ya kuwa upinzani unasema kwamba utatoa mwelekeo. I don't see kama watatusaidia. Hawatatusaidia. They will not overturn anything. So ni tumuombe, maana kama umpendi hautamuombea. Hiyo rahisi. Omba akuwe na hekima. Afanye kitu at least kukuwe na
Na pia mazingira ikikusababisha anze kunung'unika, Mungu hatakupa wazo la wewe kujiendelesha na kupanga kila ambacho unaweza fanya.
Exactly. So
Ile kunung'unika kutakuwa kumechukua nafasi ya Mungu.
So utapakia kila siku kukosa ukilia mpaka hiyo miaka yote.
Imagine.
Lakini ukianza kumpenda, maanake Mungu ni pendo ndani yetu.
Ndio hiyo sasa.
Sasa utaanza kupata kile Mungu anataka wewe ufocus kwajo.
Ndio hiyo.
Unaona?
Na utafaidika katika wakati ambapo utafocus kwa hicho ambacho Mungu anataka ufocus.
Yeah. Naona kama Isaka alienda kwa nchi ya wenyewe. Ni nchi ambayo ilikuwa inakaa ukame, watu hawajiendelezi. Lakini maandiko yanasema alipanda tu mbegu.
Katika jua.
Akatajirika mpaka kiongozi wa hiyo nchi akasema no, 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 umekuwa mkuu kutuliko.
Imagine.
Akamfukuza. Sasa wewe unaweza ukaona rotuba mahali watu hawaoni. Unaona?
Unaweza ukaona opportunity mahali watu hawazioni.
Yeah.
Unaweza ukaona mahali ambapo unaweza jifaidisha, mahali ambapo watu hawaoni. Hallelujah.
Yes.
So
Mimi nauliza swali. Unajua kama ni wewe unauza hiyo mafuta, alafu ipandishwe kwako, wewe unasikia aje? Utasikia mbaya?
Vizuri.
Utasikia vizuri.
Yes.
So wewe ukipandisha kitu kile unauza, so ujue wakati wewe unalia kuna mtu anafurahia.
Yeah.
At least wakati imeongezeka hivi mshahara inakuwa kubwa kidogo.
Obvious. Amepata mapato. Alafu the other thing, tuseme sana ukweli.
Analia. So
Hii mambo na mafuta. Hatulimi mafuta. We don't produce our own petroleum. Hatuna kisima, hatuna shamba, so tuna import these things.
Yes.
And the moment tuna import, transportation napokuja hapa, of which they are supposed to regulate in one or the other, lakini sasa wameshindwa. Ulisikia Chelsea alisema aje? Waziri wa kawi
Hawana otherwise.
alisema we don't have any other, we don't have otherwise, we don't have ability to regulate this. Watu wakaona kama wanaongea wako na kiburi na wananchi ama wajali wananchi, lakini ukweli ni kwamba wacha niende niache huko. Sipigi siasa tafadhali, lakini nakutahadharisha kwamba mpende, penda the regime, the current regime. Ikubali ndani yako ili kwamba uweze kufaidika nayo. Haleluya. Ujitiishe kwayo. Haleluya. That's what I mean. Acha tuache hayo. So katika upendo, kwa nini nimezungumza hicho? Nilikuwa nimesema kwamba tuliona kwamba ifanyike katika upendo, maana yake huwezi ukajitiisha kwa mtu usiyependa ama usiyempenda. Kama uko kanisa la mahali na labda upendi mchungaji wa hilo kanisa, wewe ondoka tu roho safi. Unaona? Nasema hivi, ifanyike hii nini? Nini inafanyika katika upendo? Hiyo kujitiisha ifanyike katika upendo, maana yake huwezi kujitiisha kwa mtu usiyempenda. Full stop. Kama uko kanisa la mahali na labda upendi mchungaji wa mahali pale, wewe ondoka tu roho safi, kwa maana hautajitiisha chini yake. Maana yake haumuheshimu, haumuombei, hautamuombea, hautatoa. Lakini unajua kuna watu hawatoi kwa sababu ya mchungaji, hawapendi mchungaji. They cannot give. Yaani watu hawatoi kwa sababu hawapendi mchungaji. So siondoke tu roho safi, maana hautafaidika na kazi ya huyo mchungaji. Hallelujah. Hautafaidika na huduma ya huyo mchungaji. It is better you live roho safi. Hallelujah. Roho safi. So kama hautampenda ama kama humpendi, hautamheshimu, hautakuwa na heshima kwake. Kitu kingine hautamuombea. Kitu kingine hautatoa. Kitu kingine hautajitiisha kwake. Hallelujah.
Na hutatembea katika upendo.
Na hutatembea katika upendo.
Na uko nje ya mpango wa Mungu.
Na utakuwa nje ya mpango wa Mungu. Hallelujah. So ni vyema ukatafuta mwenye unafanya nini? Utapenda. Ili umheshimu, umuombee na utoe. Ni maandiko tafadhali. Maandiko. Kwa hivyo tunajifunza vyema. Wakati wowote hata ukisikia mtu mahali analalamika kwa ajili ya mchungaji wake, yaani unakuta mtu anaenda hata asikizi maagizo, maelekezo ya mchungaji. Mshauri mtu huyo, mwambie toka tu tafadhali mahali pale, hapakufai, hapata kufaa.
Ama kwanza unaweza mkalisha chini ujue shida iko wapi.
Yeah.
Kama shida ni ya kutatulika, unaweza mwambia tu mfundishe namna ya kufanya.
Unaweza tatua.
Na ukiona moyo wake ni mzito sana, mwambie so hatafaidika pale.
Obvious.
Hakuna haja aendange akilalamika kila wakati.
Nyinyi ni witness wale ambao walipitia shule na nini. Kama ungechukia mwalimu Kama ungechukia mwalimu, aki, hiyo subject yake lazima ungeanguka.
Hey. Yeah, true.
Upende usipende, ulikuwa unaanguka. Si ni ukweli? Ukweli. Ungefaidika na hiyo huduma yake. Ungefaidika kabisa, ungefaidika. I had a teacher, alikuwa sijui ni mwalimu, ni wa kemia if I'm not wrong. Even kuna some alinislap siku moja. Kunislap, unasikia, nilikuwa nafikiria secondary huwezi pigwa na mwalimu. Huko wanapigananga kofi, si kiboko. Alinislap nikaona mashilingi ama ni masumuni. Hey. Hizo zinaonekananga. Unajua nilifanya aje? Nilikuwa nimeruka namba ili nionyeshe nimemaliza. So sikuwa nimemaliza homework. So ilikuwa si kama tuseme kama 1 to 10. So naruka, badala niandike naruka 3, naruka 4, naandika 5. So akajiangalia hivi. Hakuongea, nilisikia slap. So nikamchukia. I was in form 2, I think, if I'm not wrong. Nilikuanga na top kwa hesabu. By then nilipenda hesabu. The following exam yenye ilifanywa, sikwambii nilipata nini. Yes.
Kenye unasema ni kweli. Kuna hizi secondary ama shule, headmaster, yani yule anasimamia shule, akigundua kwamba mtoto mwanafunzi fulani anaanguka hesabu, yani anaanguka subject fulani, huwa anaanza kupeleleza.
Exactly.
Akikuta kwamba kuna hiyo mwalimu mwenye anasimamia hiyo subject, huyu mtoto anaianguka, anaanza kuangalia katikati yenu uhusiano wenu.
Uhusiano.
Akijua tu kuna shida, huwa anawakalisha ili aondoe ule mpaka katikati, ndio uanze kufanya vizuri.
Ile kizuizi, aondoe ile kizuizi ili uweze kupokea kwa huyo mtu.
Yeah. Yeah.
Haleluya. Kwa huyo mwalimu. Hivyo kuongoza inafanyika katika upendo na pia kujitiisha inafanyika katika upendo. Haleluya. Kuongoza, wale ambao wanaongoza wanaongoza katika upendo. Kuongoza inafanyika katika upendo na pia kujitiisha inafanyika katika upendo. You cannot lead people who are not in love with them. Yes, ndio unaona mwalimu pia anapenda wale wanafunzi ili ajitolee. By leo unakuta mwalimu hata kama ana make sure anatafuta tafuta nafasi, kama ni lunch time, wakitoka tu lunch hivi kabla lesson zianze anakuja. Kama ni prep, maybe badala ya wajifanyie prep wao wenyewe anaji commit kwa sababu anapenda wale watu, anapenda wale wanafunzi. Haleluya. So wakati mwingine hata ana asubuhi walimu wanafaa wafike saa 2, lakini unakuta kuna mwalimu anafika saa 1 ili at least klasi yake, hiyo darasa lake akuwe na wao kabla watoke assembly, wale ambao wanaendanga assembly maybe saa 2. So so ni katika upendo. So kama huna upendo huwezi ukajitoa kwa watu. Haleluya. That's why nimesema kwamba kuongoza inafanyika katika upendo na pia kujitiisha inafanya nini? Inafanyika katika upendo. Haleluya. These are the things zinazoambatana. Parameters hizo za muamini za kujitiisha kwenye kanisa la mahali ni katika upendo. Parameters. Parameters za muamini za kujitiisha, za muamini za kujitiisha kwenye kanisa la mahali ni katika upendo. Ni katika upendo. Kwa sababu ni katika upendo, kwa sababu wale wanafanya kazi juu yako, wale wanafanya kazi juu yako, kwa sababu wale wanafanya kazi juu yako, wale wanafanya kazi juu yako, unawastahi katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Unawastahi katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Unawaheshimu katika upendo na kadhalika. Kuheshimu kwako, kuwastahi kwako katika kanisa la mahali, wale watu walio juu yako, na sio katika, tutafika mahali tuone si kanisa tu mahali pekee. Utiifu ama kujitiisha, submission, haifanyiki katika kanisa tu pekee, lakini hapa kwa muktadha tutafika huko, tutaona hata kwa maandiko, tutaona kila mahali unahitaji usubmit. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba kanisa la mahali ni mahali ambapo pana utaratibu. Pana utaratibu, pana uongozi, pana order, na tunakaa hapo katika kunyenyekea na kujitiisha katika upendo. Haleluya. Kanisa la mahali ni mahali ambapo unahitaji ujue hilo, ni mahali ambapo pana utaratibu.
Pana order. Kanisa la mahali, hilo likuingia vizuri. Hilo likuingia vizuri ili uweze kusaidia mwingine. Kanisa la mahali ni mahali ambapo pana utaratibu, pana order, pana uongozi, pana mamlaka. Na tunakaa hapo katika kunyenyekea na kujitiisha katika upendo. Haleluya. Tunakaa hapo katika kunyenyekea na kujitiisha katika upendo. Viongozi wetu wanatuelekeza na kutufundisha katika upendo, na sisi tunaitikia na kujitiisha katika upendo. Viongozi wetu wanatuongoza katika upendo. Nasema hivi, viongozi wetu wanatuelekeza na kutufundisha. Viongozi wetu wanatuelekeza na kutufundisha katika upendo. Wanatuelekeza na kutufundisha katika upendo, na sisi tunaitikia. Na sisi tunaitikia na kujitiisha kwao katika upendo. Haleluya. Tunaitikia na kujitiisha kwao katika upendo. Katika upendo. Hata sitafika hata mahali kuota nilikuwa nifanye kufika ama ni. Je, ni kwa nini sasa swali la msingi, ni kwa nini ni muhimu nijitiishe? Ama ni kwa nini ni muhimu kujitiisha? Kama ni wewe unajiuliza swali, unaweza, lakini kwa sababu mimi nafundisha, niseme nitumie hivi. Wewe unaweza tumia wewe mwenyewe. Niseme hivi, je, ni kwa nini muhimu kujitiisha? So hapo unaweza kujiuliza kwa nini ujitiishe sasa wewe. Uulize kwa nini muhimu nijitiishe? Na kwa sababu mimi nafundisha, ni kwa nini ni muhimu kujitiisha? Ama kuna uhitaji gani mimi kujitiisha? Kuna uhitaji gani mimi kujitiisha? Ama ni kwa nini usubmit katika uongozi ama kwa uongozi? Kwa nini usubmit kwa uongozi? Kwanza kabisa kujifunza. Kwanza kabisa nataka kuanza kujibu hili swali. Kwanza kabisa unaweza andika kama unaandika. Kwanza kabisa kujifunza kwamba katika taasisi, tujifunze kwamba kwanza kabisa tujifunze kwamba katika taasisi yoyote ile, katika taasisi yoyote ile, iwe ni ya kiroho au iwe ni ya kimwili, mamlaka ni dhahiri. That's one thing. Umeuliza swali, so tunajibu swali. Tunaendelea kujibu swali. Nasema kwanza tujifunze kwamba katika taasisi yoyote, institution, taasisi inazungumza kuhusu institution, idara yoyote ile, taasisi yoyote ile, iwe ni ya kiroho au ni ya kimwili, mamlaka ni dhahiri ama uongozi ni dhahiri, ni wazi. Huwezi kukwepa hilo. Huwezi kukwepa hilo. Kwamba katika taasisi yoyote hapa duniani, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kijamii, yaani yoyote ile, ama ya kijamii ni ya kimwili, tafadhali tusichanganyike. Zote ni ya kiroho ama ya kimwili, maana ya kijamii pia iko katika ya kimwili, si ni kweli? So iwe ni ya kiroho ama ni ya kimwili, uongozi ni dhahiri. Uongozi ni dhahiri ama mamlaka ni dhahiri. Huwezi ukakwepa hilo. Mamlaka, umesema mamlaka lazima ikuwe dhahiri. Nasema kwamba mamlaka nina maana kuwa iko katika control. Ina maana kuwa iko katika control ama in charge. Hiyo mamlaka inazungumza kwamba hiyo taasisi iko under control. Sio kama unaelewa. Iko in charge. In charge. Kuna mtu ambaye ako in, yani hayo mamlaka yako in charge. Huo uongozi uko in control ya hiyo taasisi. Hiyo ndio inamaanisha. Yaani mtu anakuwa anaendesha na kuangalia au kuwa katika uangalizi wa hiyo taasisi. Kumewekwa mtu au watu wa kuendesha na kuangalia hiyo taasisi husika. Hallelujah. That's what I mean. Hiyo taasisi husika. Hiyo taasisi husika. Kila taasisi lazima kunakuwa na kiongozi au viongozi ambaye kila taasisi lazima. Unasikia ni lazima, sio tafadhali. Nasema kila taasisi lazima kunakuwa na kiongozi ambaye anakuwa msimamizi, anakuwa in charge, Anakuwa in control au anawajibika katika nafasi ya juu. Lazima nasema kwamba kila taasisi lazima kunakuwa na kiongozi ambaye anakuwa msimamizi, anakuwa in charge, anakuwa control au anawajibika katika nafasi ya juu. Ninapozungumza kuhusu hiyo juu, juu nina maana kwamba ni juu ya yale ambayo ama ya yale mambo ambayo yanaendelea kwa hiyo taasisi husika. Hapa ninaposema ako na mamlaka yaliyo ya juu, nina maana kwamba ako juu ya yale mambo yanayoendelea kwa hiyo taasisi husika. Mfano, hapa kwa hii taasisi tunasema aidha ya kiroho ama ya kimwili. Hapa tuna ni taasisi, ni institution ambayo ni church. Hallelujah. So kuna lazima, unajua kanisa haiwezi kuwa mahali kama haina mchungaji. Unajua hiyo? Haki iwe. Hakuna hata ushirika. Si mnakaanga chama, si kuna viongozi. Sasa kama yaani haiwezi endelea kama haina uongozi. So kama hapa ni taasisi, we are in a certain institution ambayo ni local church. So kuna mtu aliye juu, aliye na control, aliye yani ako in control, ako in charge. Yani ako na mamlaka iliyo juu, juu ya nini? Ya yale mambo yanayoendelea hapa. That's what I mean. Hallelujah. Ambaye ni nani? Ni mchungaji. Ehe. I think umeandika hiyo. Maana kwamba ako juu ya yale mambo yanayoendelea kwa hiyo taasisi husika. Lazima kuwe na kiongozi. Kila taasisi lazima kuwe na kiongozi, ama lazima kuwe na uongozi, ama lazima kuwe na mamlaka kwa sababu ya ordinance. Kila taasisi lazima kuwe na uongozi, mamlaka ama kiongozi ama viongozi, ili kwa sababu ya ordinance, ili kutimiza kusudi la taasisi hiyo husika. Hao viongozi wako mahali pale katika hiyo taasisi ili kutimiza kusudi la hilo taasisi. Haleluya. Ili waweze kutimiza kusudi la hilo taasisi husika. Hakuna taasisi yoyote ile hapa duniani, iwe ni ya kimwili au ni ya kiroho, inayoweza kufanikiwa kwa malengo au kusudi lake kama halina mamlaka mahususi. Nasema hivi, hakuna, hilo uliweka mahali vizuri kwako katika akili yako. Hakuna taasisi yoyote ile hapa duniani, hakuna taasisi yoyote ile hapa duniani, iwe ni ya kimwili au ni ya kiroho, inaweza ama inayoweza kufanikiwa kwa malengo yake au kwa kusudi lake, inayoweza kufanikiwa kwa malengo yake au kwa kusudi lake kama halina mamlaka mahususi, kama halina mamlaka mahususi, kama halina uongozi mahususi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utaratibu. Kwa sababu haina utaratibu. Sasa kama haina uongozi mahususi, haitafanikiwa katika malengo yake, haitafanikiwa katika kusudi lake. Kwa sababu gani? Haina utaratibu. So viongozi wako pale kuweka utaratibu, kuweka order. Haleluya. Kuweka order, kuweka mipangilio, kuweka taratibu ili kwamba ikaweze kufanikiwa katika malengo yake. Huwezi ukafikiri kwamba watu wanaweza kukusanyika mahali pamoja alafu wafanikishe malengo yoyote pasipo na kiongozi. Never. Haiwezekani. Yaani wewe unafikiria kwamba watu wanaweza kukusanyika. Unaona tukusanyika watu watatu mahali. Yaani hatuwezi, lazima. Unaona mahali ambapo tutakusanyika hata kama tuko watu watatu, lazima kutakuwa na kiongozi ili tuweze kufanikisha chochote katika hiyo kusudi letu. Hallelujah. Failure to that, we are going nowhere. Hallelujah. Ama we will go nowhere kama hakuna kiongozi. So kiongozi lazima akuwe kwa taasisi yoyote ili ukaweze, either iwe ya kimwili ama ya kiroho.
That's why unaona kachama kakianza, kuna secretary, kuna chairman, ama chairperson, kuna huyo mwingine nani, mweka hazina, ambaye ni treasurer. Alafu kuna committee. Ni wa kazi gani? Ili wa kuweka taratibu. Wanasema kwa chama yetu, chama inaanza saa 2 mpaka saa 7. Fika saa 3 uone kama hutakuwa unapigwa fine. By the way, unajua sometimes sijui tunakuwa na mawazo, sijui niseme ni ya kitoto ama sijui ni ya kutoka wapi. I don't know. Yanakaa kama sijui ni ya kitoto ama ni ya nini ati, ama mimi niseme sijui ni mawazo ya kutoka wapi, ambapo tunaweza, yani tunafikiri kwamba tunaweza tukawa na kusanyiko au kundi la watu ambao ni kila mtu ana opinion yake vile anataka. Usininukuu vibaya, nataka unielewe vizuri. Nasema kwamba wakati mwingine tuna mawazo tofauti, sijui ni mawazo yametoka wapi haya mawazo tulio nayo. Tunafikiria kwamba tunaweza tukawa na kundi la watu ama kusanyiko la watu, alafu kila mtu ana opinion yake, ana wazo lake vile anataka. Kuwa na opinion sio vibaya. That's why nimesema don't misquote me, don't misunderstand me. Nimesema hivi kwamba kila mtu ako na usemi, ako na usemi wake, kila mtu ako na final say katika kusanyiko fulani ama katika idara fulani. Yes.
Hata bunge la wasee lile wale wanakuanga kwa karibu na junction, wananchi sijui.
Bunge la wananchi.
Lazima kuna utaratibu.
Exactly. Kuna order.
Mmoja anasema mambo ya siasa tu, mmoja atasema kwanza, akimaliza kuna mwingine.
Alafu mwingine amke. Yeah.
Sasa kuna kiongozi hapo, kama kuna mabishano utasikia order order bwana.
Order.
Order, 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 order. Kuna order. Alafu na nani anasema order? Ni kiongozi. Speaker wa bunge. Sasa order, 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 order. Alafu anasimama anasema speaker, bwana speaker sir. Anaanza kuzungumza. MP hawezi zungumza, MP wa hapa Dagoretti North na MP wa Starehe anaongea at the same time. No. Hata kama kuna debate ambao wanabishana, lazima kuwe na order. Zungumza kwanza, ule mwingine azungumze, ule mwingine azungumze. Mwenye anatoa maoni, mwenye anasupport, mwenye anapinga, wote wanazungumza at a time. Hallelujah. Sio at the same time tunabisha hapo unasema hivi. Nasema hivi. Nilikuwa nazungumza hivi kwamba nikisema tu kuna mawazo tunayo wakati mwingine. Yaani kwamba tunaweza kufanikisha chochote katika kusanyiko fulani. Wakati ambapo kila mtu ako na kusudi lake, ako na usemi wake, ako na say yake. Mfano hapa, wewe watu wanasema kwamba tuingie saa 2, alafu wewe kuna mwingine naye ako na usemi wake, ako na final say kivyake. Tunafaa tuingie saa 3. Mwingine naye ako, oh, my friend, hatuwezi. Opinion si mbaya, lakini ni opinion under the orderness. Hello?
Yes.
Nimesema Matthew, sio kama tunaelewa hiki. Opinion ni vizuri, mawazo, yani maoni ni mema, lakini hayo maoni na hizo opinion sikuwe under orderness. Hallelujah. Yani utoe order, utoe opinion kuambatana na utaratibu ulio mahali pale. Hallelujah. Mfano, tunasema tutakuwa tunakutana saa Wednesday saa 3 kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu online. Usianze kusema hapana, hiyo naye ni mapema sana ama ni late sana. Mimi kama unataka kutoa hiyo wazo opinion, kuja kwa uongozi ama kuja kama maoni tu. Si kwamba unakuja na final say. Hapana. Mimi nasema kwamba itakuwa saa 2. That's what I mean. Lakini maoni ni kwamba mimi nilikuwa naonelea hivi, kwa nini tusiseme saa 2 at least watu ndio wako available. Hiyo ndio nazungumza, maoni iko sawa. Lakini si unasikia mwingine anasema hii nazungumzia hapa hamwezi fanikisha, ni kwamba unasema hapana, mimi kwangu na kama msimamo wangu na kama mimi nasema ni saa 2, sio saa 3. Hiyo haiwezekani saa 2. Mwingine na mimi kama Mr. Fulani, mimi nimesema kwamba tunaanza
saa 1. Hiyo ni yangu. Mtaenda wapi? You cannot go anywhere.
So lazima kukuwe na order. Hallelujah. Mahali popote, taasisi yote haiwezi kuwa kila mtu ako na usemi wake, kila mtu ako na final say. Lazima kukuwe na mtu ambaye ako pale ambaye ana guarantee the final say. Hallelujah.
Ana guarantee usemi wa mwisho, ili kwamba baada ya kutoa maoni ndio unakutanga, unasikianga wakati mwingine speaker anasema kama constitution vile inavyoniguide, naamua kwamba mtu fulani na fulani ifanyike hivi. Simple. Baada ya kutoa maoni na maoni. That's why kama wewe ni kiongozi mahali, kubali maoni ya watu. Lakini wakati mwingine usikae mpaka uamulie. Amuanga. Unafaa uamue. Maana ukitaka wakuamulie, haki hakuna mahali hiyo kitu itaenda.
Kweli.
I tell you the truth.
Kiongozi lazima uwe na
Kiongozi lazima ukuwe na uamuzi. Licha ya kuwa unataka maoni. Usiende tu utategemea tu.
Mama, wakati mwingine kuwa na something kwa ajili ya
maamuzi ya kikundi cha wamama. Usikae tu ati wamama anasema hapana. Maoni iko sawa, lakini wakati mwingine mahali popote ambapo umesimamia, kuwa na uongozi, kuwa na maamuzi thabiti kabla ya maoni ya watu. Haleluya. Kaa chini. Mimi na committee. Mama uko kwa vikundi hizo nje nje, I think kuna namna uko na uongozi mahali. Usikubali tu, kaa na committee. Amueni kwanza. Mnapoenda kwa watu, ndio unaona kanisa zingine ziko na bond. Unafikiri bond ni nini? Hiyo bond hata kabla ya kuja kwa viongozi sasa. Maana bond, I think bond inakuanga ya some selective. I think ama inakuanga aje? So wanakuanga na bond kama ya watu watano. Alafu sasa wanaenda wana discuss na mchungaji mfano. Wanasema hivi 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 hivi, wanaandika. Alafu sasa wakikuja kwa mkutano wa viongozi wanawasilisha kwa viongozi. Maana kuna uwezekano wale viongozi watapinga, lakini wao wako na final say. Mchungaji asimame aseme hapana, kulingana na vile naona itakuwa hivi na hivi na hivi. Already wamesha discuss na board. Hallelujah. So na viongozi wataadhia na kile ambacho kimeamuliwa, then wa represent to the members. Hallelujah. Ili tufanye kazi ya huduma, ama ili kazi ya huduma ifanye nini? Ifanyike ama itendeke. So iko hivyo. Iko hivyo. Amen. Tai. Nimesema kwamba tuelewe kwamba kuwa na opinion na maoni ama mawazo na kadhalika kwa ushirika husika kila mmoja, ama kwa ushirika husika kila mmoja. Yaani kuwa na maoni na opinion na mawazo ama wazo katika ushirika husika kwa kila mmoja ni vyema sana kwa ushirika. Lakini lazima kuwe na nini? Na uongozi. Hayo maoni yote yafanyike katika uongozi. Haleluya. Yakuwe katika uongozi. Yakuwe katika uongozi. Wa kutoa, kuwe na uongozi wa kutoa final say ili ifanikiwe au ufanikiwe huo ushirika. Ile huo ushirika ufanikiwe, lazima kukuwe na uongozi ambao unatoa final say. Haleluya. Kama kiongozi wa department fulani, kuwa na final say. Na ni katika upendo. Usisahau ni katika upendo. Vile ambavyo unaona hutafinyilia watu, hautaumiza watu, hautawakwaza watu, pia unaangalia. Unaangalia. So wakati ambapo unakuja una come up na final say, unakuwa unaangalia katika upendo. Haleluya. Hivyo unaweza fuatilia vikundi au shirika lolote hapa duniani zilizoanzishwa na zikawa hazina uongozi madhubuti. Kiukweli hamuna hata moja. Hakuna. Fuatilia. Nasema hivi, unaweza fuatilia vikundi vyote ama shirika lolote lile hapa duniani lililoanzishwa ambalo halina uongozi madhubuti, uniambie kama kunalo. Hakuna. Kiukweli hakuna. Hakuna.
Na wenye walianzisha wakakosa uongozi,
Iliisha ama ilisambaratika.
Si ni kweli? Kama hakuna uongozi ilisambaratika.
Ilisambaratika. So hakuna lile ambalo halina uongozi madhubuti. Ama kila mmoja alikuwa na wazo lake, anaamua hivi, anaweza fanya hivi na hiyo taasisi hazikufikia malengo yao. Unaona hata sako ili iweze kufanikisha. Unafikirianga watu kwa nini wanakuja? Mfano saa hii Tunaweza shikana watu kama watano ama 10. Mfano tuende tuanze kusave kwa Solution Sacco. Tukue na target. Baada ya miaka 2 tunakubaliana kwa pamoja kwamba baada ya miaka 2 tunataka kununua plots kama zizi ka kikundi aka ketu. So una save kwa Solution Sacco. So tukisave miaka 2 wanaweza tupea loan ya pesa fulani. Hiyo hata hii ni maisha, by the way. Anza gani? Gani, kwa nini watu wako mbele hivi? Unajua hizi maplot ya watu hawakununua hivi. Either unaweza save individual ama ka group. So alafu una target. Mfano unataka baada, unaona kama Jubilee Insurance, so Sacco na nini. Lakini shida ni venye wamekuwa wakora wewe. Unaweza save ukaushwe. Sasa lakini kama unaweza kupata ukuwe guarantee. Mfano kila siku ukiweka 200 200 200 200 200 for 5 good years. Unataka una target kukua na Prado yako. Maana unajua miaka 5 itaisha bila hata kununua baiskeli. So kama utakuwa unataka una aim gari, usione kama miaka 5 ni mingi. Hiyo miaka 5 nayo yote kwani Uhuru si amemaliza miaka 10 tukiwa hapa Nairobi? Unajua 2013 I was here in Nairobi, by the way, and I voted for Uhuru Muigai Kenyatta. Akamaliza 10 good years nikiwa hapa Nairobi. I have nothing. Lakini kama nilikuwa na save kwa hiyo sacco miaka 10, mia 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 kila siku, ni pesa ngapi? Kwa mwezi ni elfu ngapi? Tatu. Mwaka 36,000. Miaka 10 360,000. Yeah? Hata baiskeli siku kwa hiyo miaka 10. Yeah. So
Tena mwingine ameanza.
Mwingine ameanza, anaenda kumaliza. Sasa
Sasa na mwingine ameanza, chenye tumeanza naye ni kulalamika, badala kuanza kusave hata 50.
kulalamika. Hata hatuwezi hata kusave hata shilingi moja moja ama mbili. Amalize na yeye aende. Mwingine ufikiria atakuja akiwa mzuri. Hii ndio kwanza hizi imekuwa anasema kama hiyo iliisha. Nikakuwa tuanze kutoa mawazo, by the way. Tuanze kutafuta hizi circles na nini to save. Unaona ukisave 500 500 kila siku. Kila siku kwa mwaka utakuwa na 900 and something thousand ukielekea milioni. Hata unaweza kwa miaka 5 ya Ruto. Hii akitoka 2027 ukianza kusave 500 500 kwa sacco fulani. Alafu unajua inaweza kuchukua imesasa kidogo. So ile umesave itakuwa 9 something, alafu ikiongezwa na interest inaweza kuwa milioni. Alafu unaweza chukua loan ya milioni nyingine. Uko na milioni 2. Unaenda ukanunua kaka plot, watu wanasema umeingia kwa Illuminati. Mimi nashangaa na watu. Kwani Illuminati ndio wako na pesa? Anyway, iko hivyo.
Najua.
So nakuchanua. Anza kutafuta hizi SACCOs. Save hata 100 100 kama uko na pesa. Kama unaweza kukaa mkiwa watu wawili ama watatu, mnataka kununua plot, maybe hata mjenge hata rent houses na whatever, do it. Miaka 5 isiishe hivi bana ukilalamika. Miaka yes.
Unaona hata pesa, unajua badala kwenda kwa pesa nyingi, mnaweza mkachukuana watu watano ama wawili, hata wawili tu ama watatu, muwe mnatoa 20 20 shillings.
Hata 50.
So 20 20 per day, fanya kwa wiki ni pesa ngapi?
Hiyo ni 100.
So kama hujatoa leo, jua wiki likiisha, toa hiyo pesa. Sasa kama sahii mfano sisi tuko watu, tulianza tukiwa wanne, mmoja akatoka, tukabaki watatu. So huyu watatu tunaona tena tunaenda kumtoa kwa sababu hatuoni akiparticipate. So tutakuwa tumebaki wawili na tunatoanga 20 20 per day. Sasa sahii tumefika 9,000 tayari. 20 20 tu. Na kuna wale wa nyuma ambao walilalia, walitufanya tukaona wakalalamika kwamba si mtungoje tuwafikie. Sasa hao ndio walifanya tuka stop ili tunawangojea. Sasa tunawangojea na hawakuji. Sasa sahii tuna miezi pending nyuma, maana tulianza mwaka huu mwezi wa pili. So kuna miezi kama 4 pending yenye hatujalipa. Na ndio tunang'ang'ana naye, tunataka to make sure by December tuwe tumefika on the date.
So kama tuko na 9,000 na bado tuko na pending ya miezi huku nyuma kama 4, so ikifikia December 2020 itakuwa na pesa ngapi? Sasa hii tunafikiria tukifika 10,000 tupeleke kwa bank kwenye itakuwa itasalisha.
Fungua accounts. Mkifungua accounts, yani mnaweza register kama
So tutakuwa tu watu wawili. Si watatu tunaona kama tunaweza kumchapa kiboko atoke.
Ni kama atatoka maana anawa let down.
Yeah. Aya amelalia miezi kama 7 hivi.
Usikia.
So tutamtoa tubaki watu wangapi? Wawili.
Na unaona hiyo mbao mbao miezi 7 akihesabu pesa mingi sana.
Alafu
Unaweza cheza na mbao, mbao nitatoa tu kesho. Mbao tu nitatoa tu kesho kutwa. Inaenda inaweka nizo, unaweka nizo, unaweka. Mfano kama 10. 10 10. Tulianza kama kiongozi wa waimbaji. Alisema kwamba tutoange 10 kama waimbaji. Ulianza lini? Ilikuwa mwezi maybe 4, tuseme kama miezi kama 4. 4 per month ni 40. Kwa hiyo miezi 4 ni 160. Unajua ni kizungumkuti kuitoa. Unaona kama hiyo ni pesa ni mingi?
Ni mingi.
160 kama 10 inaleta, mtu alikuwa anasema mimi na stand nitatoa ikiwa mbao. Na stand nitatoa ikiwa 30.
Ati.
My friend, ikafika miezi 4. Leo anaishwa 160. Hebu sema kama ilikuwa chama. Mtu ameshindwa. So ndio wakati mwingine unakuta lakini kuwa na mpangilio. Lazima kuwe na uongozi na mamlaka, kujitiisha. That's what I mean. Hakuna kile ambacho kinaweza fanikisha malengo yako, malengo yake, iwe ni ya kimwili ama ni ya kiroho, kama haina uongozi madhubuti. So I think mfano katika ndoa, hapo ndio maybe tutaanzia next time. Nilikuwa nataka kuangalia. Unaona hapo kwa ndoa. Hapo kwa ndoa, wale ambao mnataka kuingia katika ndoa, haki. Usikose hii kitu. Namna ambavyo unafaa kuingia katika ndoa. Unaona mfano ukienda uangalie, unafaa uangalie kama hiki mtu naweza kikiheshimu ama naweza tii kwake. Haki, achana nacho hicho kimtu. Achana na hicho, achana na mtoto wa wenyewe kama huwezi ukamtii kama katika ndoa. Unaona unataka kuoleka, achana na huyo mtu kama huwezi ukamtii. Akitoa taratibu, maana katika ndoa hapo ndio tutaanzia. Tuanza na 1 Corinthians 11:3, hapo ndio utaanzia. Hapo tunaona kwamba katika taasisi ya ndoa pia kuna maongozi na ni biblical. Hallelujah. Kwamba wakati ambapo unataka kuoa, unajua mwanaume anahitaji apende. Sawa? Apende. Mwanamke naye anahitaji atii. So kitu ya kwanza Matthew, kama unaona huyu ndiye huwezi mpenda, achana na yeye tafadhali. Unaona Magi, kama unaona kuna jamaa fulani amekukujia kujia na unaona huwezi ukamheshimu, maybe ako na akili punguani, vile ambavyo unamweka kwa mizani, kaa kwenu. Achana na huyo jamaa. Ama utafute mwenye utatii. Hallelujah. Mwenye utasubmit kwake. Tafuta mwenye utapenda tafadhali. Tutukutaangalia hapo. Tuna kujitiisha. Ni vyema kujitiisha. By then ni biblical kujitiisha. Hallelujah. Tuangalie katika ndoa, tuangalie katika jamii, mtoto na mzazi. Pia hiyo ni institution, ni taasisi. Mtoto anahitaji atii. Mzazi anahitaji apende mtoto na whatever, kuna namna ambavyo anazungumza katika maandiko tutaangalia. Mwajiri na boss kuna mahusiano, hiyo ni taasisi kivyake. Tutaangalia anafaa afanye nini. Bosi anafaa afanye nini na mwajiri. Unakuta mtu anasema hii kazi kila wakati analalamika hii kazi nini. Achana nayo, achana nayo tafadhali. Hey, kujitiisha. Namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali, in the local church, how to submit in the local church. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa nataka nifikafike mahali lakini imeshindikana. So niseme kwamba Baba amekubariki na nikushukuru kwa ajili ya muda wako na kwa ajili ya